Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo anawaongoza wananchi pamoja na ujumla wake katika kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Ligi Kuu ya Soka ya Wanawake Tanzania Bara yatarajia kuendelea tena mwishoni mwa wiki hii kwa michezo ya mzunguko wa 11. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Upendo Msuya ambaye utakuwa nami siku hii ya leo katika upande huu wa taarifa habari, na baadaye takusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Hapo awali ulikuwa naye Edna kutoka kule mkoani Mara, ambapo alikuwa akikuletea matangazo ya moja kwa moja matembezi katika maadhimisho ya kuadhimisha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaanza na habari za kitaifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo anatarajiwa kuongoza wana CCM pamoja na wananchi kwa ujumla katika kilele cha maadhimisho ya 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, huku chama hicho tawala kikijivunia mafanikio mengi katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii pamoja na ustawi wa wananchi. Kutoka kule Mara, Musa Makali anayo taarifa zaidi.
Leo tarehe 5 ya mwezi wa pili ni kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, sherehe ambazo zinafanyika katika viwanja vya Karume hapa mjini Musoma mkoani Mara. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo atalihutubia taifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ratiba ambayo imeanza saa 1 kamili za asubuhi, Mara iko salama, Mara iko safi, shamra shamra zinaendelea katika maeneo mbalimbali, hasa katika mji huu wa Musoma na maeneo mbalimbali. Mimi ni Musa Makali kutoka hapa mkoani Mara.
Asante Musa Makali. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema Tanzania itaendelea kutoa mchango wake kwenye mpango wa nchi za Afrika kujitathmini kiutawala bora ili kuziwezesha nchi wanachama kujifunza kwake yenyewe ili iweze kujifunza kutoka kwao. Waziri Mkuu amesema hayo jana Februari 4 alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 31 wa wakuu wa nchi na serikali ambao ni wanachama wa APRM uliofanyika kwa njia ya video kutokea jijini Dodoma. Mkutano huo uliongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa mpango huo pia una utaratibu wa kufanya tafiti kwenye nchi wanachama kwa kushirikiana na taasisi za nchi husika kuona masuala mbalimbali ya kimaendeleo, changamoto na namna ya kuzikabili changamoto hizo. Katika mkutano huo ambao pia Namibia, Nigeria na Afrika Kusini ziliwasilisha ripoti ya tathmini za utendaji katika maeneo husus kama ilivyo lengo la APRM, Burundi imepokelewa kama mwanachama mpya na kufikisha nchi 42 zilizojiunga na mpango huo. Aidha, pia mkutano huo umempitisha Mheshimiwa Rais wa Nigeria Mheshimiwa Muhammad Buhari kuwa mwenyekiti mpya wa APRM akichukua nafasi ya Mheshimiwa Rais Ramaphosa. Tanzania jana imeungana na mataifa mengine kote duniani katika kuadhimisha siku ya saratani, ambapo hapa nchini imeelezwa kuwa idadi ya wagonjwa imeongezeka kutoka 2000 kwa mwaka 2010 hadi kufikia 7,000 kwa mwaka huu wa 2022, idadi hiyo ikiwa ni ya wale waliojiandikisha kupima kupata matibabu. Haji Bwegege ametuandalia taarifa zaidi.
Wagonjwa, ndugu pamoja na wale ambao tayari wameshapata matibabu ya saratani mbalimbali wamekusanyika hapa jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Ocean Road kuadhimisha siku ya saratani pamoja na kupata elimu zaidi juu ya maradhi hayo. Akizungumza katika maadhimisho hayo, mkurugenzi wa tiba ya saratani kutoka hospitali ya Ocean Road amesema watu wengi wanaishi na saratani pasipo kujigundua.
Wakati tunaanza kazi hapa tulikuwa tunapata wagonjwa wapya kati ya 2000 na 2500. Sio zamani, ni 2010 tu. Leo hii tunazungumzia wagonjwa wapya 7,000 kwenye kituo chetu tu. Na ifahamike kwamba nchi yetu ni moja kati ya nchi ambazo sio wagonjwa wote wa saratani wanafika kwenye vituo vya huduma. Tunazungumza kwamba hawa tunawatibia kwenye vituo vyote, Ocean Road, Bugando, KCMC, Mbeya. Wote ni takriban 40% tu.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya utabibu kutoka chuo cha afya cha City College kampasi ya Ilala, Dr. Rajabu Mketo, amesema elimu inahitajika kwa jamii ili kugundua mapema dalili za ugonjwa wa saratani.
Sisi kama chuo cha afya cha City Campus Ilala tumeona ni vyema tukashirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa sugu kama vile saratani. Kwa hiyo ni vyema tukafika hapa hospitali ya Ocean Road katika kuweza kutoa huduma ya afya.
Shuhuda nazo zikatolewa kwa wagonjwa waliopona saratani ili kuwatia moyo wale wanaohofia kufika hospitali.
Ninachopenda kuwasihi wenzangu hasa kina mama, tuwe na utaratibu wa kuweza kujipima mara kwa mara. Saratani kama saratani, tabia yake kwamba haina maumivu. Kwa hiyo unawezekana ukawa na katika hatua za kwanza, lakini kwa sababu hakuna maumivu wewe ukachukulia tu ni kitu kirahisi, ukachukulia poa, ukaendelea kufanya shughuli zako.
Napenda kuwataarifu wenzangu na Watanzania wenzangu kwamba saratani inatibika ukiwahi, na huduma zote zinapatikana hapa hapa Tanzania.
Lishe kamili nayo ikatiliwa mkazo ili wananchi watambue vyakula gani wanapaswa kula kwa wingi na vile wanapaswa kuvipunguza.
Yanaweza kuzuilika. Inazuilika vipi? Kwa kuboresha mitindo yetu ya maisha. Mitindo yetu ya maisha tunaiboresha vipi? Kwa kuzingatia ulaji unaofaa, lakini pia na kushughulisha miili yetu.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Channel 10.
Nako jijini Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa imekiri kuwepo kwa ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani katika kanda ya kati ambapo kila wiki kuna wagonjwa wapya 50. Kuringe Mongi anayo taarifa zaidi.
Kwa upande wa wanaume, saratani zinazoathiri zaidi ni pamoja na saratani ya tezi dume kwa asilimia 21, saratani ya koo asilimia 11.8, saratani ya utumbo mkubwa na mdogo asilimia 9, saratani ya mdomo na kinywa asilimia 7.3, huku zinazoathiri zaidi wanawake ikiwa ni saratani ya mlango wa kizazi asilimia 43, saratani ya matiti asilimia 14.2 na saratani ya koo asilimia 3.8. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akitoa tamko la serikali jijini Dodoma kuhusu maadhimisho ya siku hii amesema jitihada zinaelekezwa katika uchunguzi wa awali kwa kuwa wagonjwa walio wengi huhudhuria vituo vya matibabu katika hatua za mwisho za ugonjwa.
Nataka tujipe kazi, timu ya afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, timu ya afya, Wizara ya Afya, angalau tuwafikie 50%. Tuweke lengo la kufikia 50% ya watu wanaougua saratani, wapime, tuwape matibabu ya awali, na lengo hili tunaweza. Tuweke target kwa Kiswahili, malengo kwa kila mkoa. Tuwekeni malengo kwa sababu tunawapoteza Watanzania wengi zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la tafiti za saratani IARC za mwaka 2018 ni kuwa zaidi ya wagonjwa wa saratani 28,000 sawa na asilimia 68 ya wagonjwa wanaogundulika kila mwaka nchini Tanzania hufariki dunia. Waziri Ummy anaeleza kuwa pamoja na mkakati wa kuwekeza katika uchunguzi wa awali, tayari umeandaliwa mtaala wa mafunzo mashuleni ili kuhakikisha kila mtoto anapoanza elimu ya msingi anafundishwa juu ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwamo saratani.
Tutaendelea kuwasiliana na wenzetu Wizara ya Elimu kuhakikisha kila mtoto wa Tanzania anapoanza darasa la kwanza pamoja na masomo ya ABC namba 1 2 3 kujifunza kusoma na kuandika, lakini pia anapata elimu kuhusu afya yake ikiwemo lishe, magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Changamoto kubwa ni kwamba watu wengi hawapimi afya zao, na kwa sababu hawapimi afya zao wanakuwa na matatizo kama ya saratani, na saratani zilizo nyingi haziumi. Wengine wanaweza wakawa na kauvimbe, lakini wengine wanaweza wasiwe na dalili yoyote ile.
Maadhimisho haya hufanyika kila Februari 4 ambapo hapa nchini yanaenda sambamba na kauli mbiu kuwa huduma za saratani ni sawa kwa wote. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Taarifa ya Kuringe Mongi imesomwa na Amani Mbando kutoka kule Dodoma. Wananchi na viongozi wilayani Arumeru mkoani Arusha wamekiri kuwa ujenzi wa vyumba vya madarasa ya fedha za Uviko 19 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimewapunguzia kero kubwa kila Mwaka ya kuchangishwa fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Tupate taarifa zaidi.
Wananchi hawa wanakiri kupata ahueni hiyo ambayo hapo awali walikuwa wakiwakimbia viongozi wanapofika kwenye mikutano katika maeneo yao wakihofia kukamatwa baada ya kushindwa kuwasilisha michango yao kwa wakati. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru Simon Ole Saningo amesema kwa mwaka 2022 hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amekosa nafasi ya kujiunga na shule wala mwananchi aliyekamatwa au kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho wewe ni shahidi kwamba unajua wakati huu wengine wangekuwa wanafunzi wengine kuna ambao wangeachwa bila kuja kuendelea na shule, wakiendelea kuhangaika kujenga majengo na baadaye wanakuja kwa awamu ya pili. Lakini kipindi cha Mama Samia aliliona hili ni tatizo ambalo amelivalia njuga, tunamshukuru.
Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 45 ya CCM wilaya ya Arumeru, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Zelote Steven amewataka wananchi wilayani ya Arumeru kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kumtia moyo kwa kuwa ameendelea kuwaletea maendeleo wananchi katika nyanja mbalimbali na kuwapuuza wale wote wanaoendelea kubeza maendeleo hayo.
Hisani ya kumshukuru mama huyu ambaye ameanza uongozi wake ni wa muda mfupi, ndani ya miezi 8 9 amefanya kazi hii kubwa. Ni nani wa kumlinganisha naye? Mama ambaye ameondoa zile kimbia kimbia, kwa sababu mimi najua mwezi wa Januari ni kukimbizana kwa magongo, kukamatana, kuwekana maabusu, tena maabusu ambazo sio rasmi kwa sababu ya michango.
Madarasa kama haya watu walizoea kuona kwenye shule za mission, walizoea kuona kwenye shule za watu binafsi. Lakini Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan akasema anataka na watoto wengine wasome madarasa kama haya. Anatuondoa kwenye kuitwa Kanumba, sasa tunaenda kuwa shule bora kuliko shule za watu binafsi.
Katika maadhimisho hayo, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru kimeadhimisha miaka 45 kwa kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo na kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo shule ya sekondari Ilkiding'a. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Na wakati huo huo kuna jitihada zimefanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli ni taarifa nzuri,
Akizungumza muda mfupi baada ya kukagua vitanda hivyo vya kisasa ambavyo vimetolewa kama msaada kutokana na ushirikiano kati ya jiji la Dar es Salaam na Hamburg Ujerumani, amesema vitanda hivyo ambavyo baadhi yake hutumia umeme vitakuwa msaada mkubwa katika hospitali mbalimbali jijini Dar es Salaam.
tunapokea msaada huu kukiwa na maandalizi mazuri aliyofanya Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata fedha ambazo tunaenda kuboresha vyumba vya wagonjwa mahututi katika hospitali zetu zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwananyamala, Amana, Temeke, Mabwepande, wote wanaenda kuboreshewa.
Mganga mkuu mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema vitanda hivyo vya kisasa vitatumika kwa wagonjwa wenye magonjwa aina mbalimbali kwa kuwa vina mifumo ya kisasa kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wa aina yoyote.
Lakini hivi ni sehemu tu ya makontena mengine ambayo tunatarajia 6. Kwa jumla katika awamu ya kwanza tutapokea zaidi ya makontena 9 yenye vifaa hivyo.
Lakini wenzetu wale wametuuliza, je, mnahitaji vingine? Na sio kwamba wanakuja kudampu hapa kwetu. Wote mmevishuhudia, ni vitanda vya kisasa, ni vipya, viko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ni undugu, ni ushirikiano ambao kwa kweli ni mzuri na lazima tuuendeleze, na sio tu kwenye sekta ya afya. Ukiangalia kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza hela nyingi sana, na mkoa wa Dar es Salaam umefaidika sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya afya.
Tumefarijika sana kupata msaada huu, tukiamini kwamba utakuwa na tija kubwa sana na faida kubwa sana kwetu, kwa kuzingatia upungufu wa vitanda tulionao katika hospitali zetu. Lakini bado pia wadau wetu, kwa mahusiano mazuri ambayo tumekuwa tukijenga kati ya Tanzania na nchi nyingine na wadau wengine, basi tumepata faida ya kuwa tukipata misaada ya aina hii.
Katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa aligawa vitanda hivyo kwa wakuu wa wilaya zote 5 katika mkoa wa Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali imeiagiza bodi mpya ya Baraza la Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC kuhakikisha ndani ya siku 45 inaviweka kwenye mfumo wa kielektroniki vibali vya taka hatarishi ili kurahisisha mchakato wa upatikanaji wa vibali hivyo. Tujiunge tena na kule Dodoma na mwandishi wetu.
Agizo hilo limetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Dr. Selemani Jafo wakati alipokuwa akizindua bodi mpya ya NEMC na kusisitiza kuwa wameweza kuleta ufanisi katika utoaji wa vyeti vya mazingira baada ya kuviweka kwenye mfumo.
Na bodi hii inatarajia ndani ya siku 45 mchakato wa mfumo huo umekamilika. Na watu wa provision, kwa sababu hii ni new board, hii ni kazi mwenyekiti na bodi yako, nenda kafanyia kasimamia chengo chako. Ndani ya siku 45 mfumo wa kielektroniki wa taka hatarishi huo umekamilika.
Lakini pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa nchi ofisi ya makamu wa rais akaitaka bodi hiyo kuhakikisha inasimamia utendaji kazi wa NEMC ili wananchi wasiendelee kupata athari za kimazingira zilizotokana na uwekezaji wa aina mbalimbali nchini.
Leo hii tuna viwanda vingi. Watu wengine wanajenga viwanda bila hata kufuata miongozo na taratibu za kimazingira. Na mwisho wa siku ni kwamba mtu anajenga viwanda hata cheti cha TAM, cheti cha tathmini ya athari kimazingira au tunaita EIA, mtu hana cheti, na mwisho wa siku ni kwamba kiwanda anachokijenga kinaenda kuathiri maisha ya watu.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wajumbe wenzake mara baada ya kukabidhiwa vitendea kazi, mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Asnat Chagu alisema
Kila mmoja wetu anaahidi kutekeleza wajibu wake katika kulisimamia baraza kwa juhudi na uadilifu mkubwa na kwa misingi ya utaratibu na taratibu nyingine ambazo zilizopo ili kuhakikisha kuwa baraza linatekeleza kazi zake kwa ufanisi. Binafsi nawapongeza sana wajumbe wa bodi hii na ninaamini tutaendelea kushirikiana kufanya kazi kwa bidii tuliotumwa na kwa umoja kama timu, sio kama kundi.
bodi hiyo mpya ya NEMC inaundwa na wajumbe 7 huku ikipewa pia jukumu la kuangalia muundo wa NEMC ili uendane na sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Taarifa ya Kuringe Mongi inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tuangalie upande wa habari za michezo. Ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania Bara inatarajia kuendelea mwishoni mwa wiki hii kwa mchezo wa mzunguko wa 11 ambapo Ilala Queens ya Dar es Salaam watakuwa nyumbani wakiwakaribisha TSC Queens kutoka jijini Mwanza.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, kocha mkuu wa kikosi cha Ilala Queens Twaha Beimbaya amesema wanatambua ugumu wa mchezo huo, lakini wanaimani wataibuka na matokeo mazuri licha ya kuwa na hali ya kusuasua inayowafanya kuwa chini kwenye msimamo wa ligi hiyo.
Draw mechi tatu, hatujashinda hata mechi moja. Kweli tuna safari ngumu, lakini nia yetu tuibakishe Ilala kwenye Serengeti ligi kuu ya wanawake. Hiyo ndio changamoto tuliokuwa nayo, Na imani tutabaki kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wageni hawajawahi kushiriki kwenye mashindano haya, walikuwa kwenye first division mwaka jana, mwaka huu tumepanda nao, tunataka wao wa grow, tunawapa nafasi wacheze. Na kazi yangu kama ni coach, I'm responsibility kwenye timu kuperform, tuna perform vizuri lakini matokeo hayaji. Nadhani kama jana niliona mistake, kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, kipindi cha pili fitness ilikata.
Sambamba na hilo, kocha Beimbaya amesifu ushindani unaoonyeshwa na timu shiriki za ligi hiyo na kutanabaisha kuwa wamejipanga kushinda michezo yao ili kuhakikisha wanabakia ligi kuu.
Soka la wanawake limebakisha muda mchache, litaenda kuwa soka gumu na kila mtu atalitazama. Ushindano mwaka huu ni mzuri, tunaona Baobao wanafanya vizuri, tunaona Tiger wanafanya vizuri, nao walipanda daraja tu msimu wa mwaka jana. Fonteni wako vizuri, Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri, Ruvuma nao wamefanya maboresho katika January window, timu yao iko vizuri. Kwa hiyo ushindano mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. Sidhani kama mwaka huu tutaona timu ambayo haikufungwa mwaka jana, mwaka huu haitofungwa.
Kila siku ligi inazidi kubadilika. Miaka nyuma na miaka hii inazidi kuwa tofauti. Kuna utofauti mkubwa sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Ligi inazidi kuwa na changamoto, timu zimejipanga, timu zimejiandaa, vilabu vimejipanga kuhakikisha kila timu inakuwa na upinzani.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani, Channel 10.
Asante Juma Abdurahmani kwa kutuhitimishia habari hizo za michezo.